Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nasema hivi kwa wale ambao hawajui Kiswahili, wanunuzi waje wengi, vibali vitolewe vingi kwa wanunuzi mbalimbali. Na niwaambie ndugu zangu wakulima wa pamba, usikubali kumpa mtu pamba yako akukopeshe. Nisikilizeni basi, tatizo limwe ni wawa. Akishachukua pamba yako kwa shilingi 1200 ndiyo bei ya kuanzia. Akishaiweka kwenye store, msikubali kuitoa mpaka atoe hela. Msikubali kuitoa, siku ya kuja kuisomba lazima achie hela. Ninaomba msikubali, na niombe jeshi la polisi msimamie hili. Mnunuzi yeyote wa pamba ikishaendwa kwenye store na awe hajalipa hela kwa wakulima, hakuna kuitoa pamba. Ili akija mnunuzi mwingine mnaiuza ile pamba. Wanaotaka kununua pamba walipe pesa. Ikiwekwa kwenye store basi alete pesa. Asipoleta pesa asiruhusiwe kuchukua pamba kuipeleka mahali pengine. Akiwa hana hela asinunue pamba, kwa sababu imekuwa ni utaratibu, wanakuja wanawakopesha, anasema nitaleta hela kesho, analipa wawili watatu, halafu anaondoka moja kwa moja. Kuna watu wameshawahi kukaa hapa mwaka mzima hawajalipwa pamba, halafu wakaanza kuilaumu serikali. Sasa mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa wilaya, ma RPC, ma OCD, makatibu tarafa, wote watendaji wa serikali Tanzania nzima, wanunuzi wa pamba waje wanunue, lakini siku wanapokuja kusomba pamba yao, lazima hiyo pamba wanayoisomba wailipie kwa wakulima. Na mkiona wanachelewa hawailipii, tafuteni mnunuzi mwingine muiuze hiyo hiyo pamba kwenye store, kwa sababu hamna naye deni, hajatimiza mkataba. Mwanaume akija akaposa mtoto wako akasema ataleta ng'ombe 10, halafu akakaa, akaja mwingine anataka kununua kumuoa mke wako anasema ng'ombe 11, huyo hajalipa. Si unampa yule jamaa lenye ng'ombe 11 unapeleka mtoto wako, anakuchelewesha kula Bukombe. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa tunasubiri mtu ananunua pamba, anaiweka kwenye store, anasema ataleta baada ya wiki, haleti, baada ya mwezi haleti, halafu wanakuja wanunuzi wengine wanataka pamba. Iuzeni hiyo pamba. Mmenielewa ndugu zangu? Ili mradi tu msivamie mkauziana wawili wengine wakakosa malipo. Ni lazima serikali ya mahali hapo na vyama vya ushirika visimamie. Niwaombe wanunuzi wa pamba wanunue pamba, wanunue pamba, na mamlaka ya pamba Tanzania ilishughulikie hili, na Wizara ya Viwanda na Biashara ilishughulikie hili. Kwa hiyo nataka kuhakikishia ndugu zangu, wala msiwe na wasiwasi, pamba itanunuliwa, ninyi mtulie. Kibeho oye! Walima pamba oye! Na bahati nzuri katika mikoa yote, mkoa ambao umezalisha pamba nyingi ni Simiyu. Kwa hiyo na pamba yenu itaenda tu. Lakini pia niwaombe katika masuala ya biashara, msitegemee zao la pamba tu. Kama ni matikiti maji, muanze kulima. Ulobonyonya limaka.
Kama ni miwa lima, kama ni viazi lima. Kila zao sasa hivi ni biashara. Yule mtu aliyelima matikiti maji yake hategemei pamba leo. Atasimama hapa barabarani, semiteri itabeba matikiti maji, atapata pesa, wala hawakopeshwi. Nasema uongo? Aliyelima miwa yake hivyo hivyo, aliyelima maviazi hivyo hivyo. Biashara ni mipango, na mipango msiendelee tu kwenye kilimo kimoja. Tunahitaji kilimo cha pamba, lakini kilimo cha mazao mengine nayo tunahitaji. Kibehe oye! Swala la umeme hilo litashughulikiwa. Swala la barabara ya lami sitaki kuahidi uongo. Hili lazima tuambizane ukweli. Ninyi mna bahati leo kuna lami hapa. Msifikiri kila barabara inatengenezwa lami. Wapo ndugu zenu hapa wengi wametoka maeneo yao, lami haijatengenezwa na ni makao makuu ya mikoa. Barabara ya kutoka Nyakanazi kwenda Kigoma haijawa lami, inaunganisha mkoa wa Kagera na mkoa wa Kigoma, kilomita 200. Hakuna wala hapa. Yebagabo maiwenyi lami. Ndio maana wao wanasema mugabo yafuye atagwaye kahere yubarafuye neza. Sasa hatuwezi tukaanza kutengeneza lami ya kijijini tukaacha kutengeneza lami inayotoka Nyakanazi kwenda Kigoma. Kwa hiyo hii lami haitengenezwi. Ni lazima niwaambie ukweli. Mimi ni rais wa Watanzania wote. Mimi sio rais wa Kibehe tu. Oye. Sawa, tumezaliwa huku, lakini huwezi ukatengeneza lami kila mahali. Ni lazima ili tuambizane ukweli. Barabara ya kutoka Sikonge kwenda Mpanda, kuna wafipa hapa? Wapo, si ndio? Kilomita 359 hazina lami. Kule unaunganisha mkoa wa Tabora na mkoa wa Mpanda. Sasa hivi ndipo tumeweka kandarasi aanze kutengeneza barabara ya lami. Yaani tuache huko tuje tutengeneze hapa. Barabara ya kutoka Karagwe kwenda Ngara inaunganisha wilaya na wilaya kupitia Kagera. Tuna kilomita 100 bado hatujajenga. Hapa ni kutoka kijiji cha Kibehe kwenda kijiji cha Kikumba Itare. Mnataka lami? Haiwezekani. Ninajua meneja wa TANROADS anatoka hapa kijiji Mwisanzi, si ndio? Tena yuko hapa. Nikikuona unatengeneza lami hapa ya kwenda hapa, nakufukuza kazi. Nataka niwaambie ukweli tu. Hii tutaitengeneza hivi hivi gravel. Lakini tukipata siku nyingine labda maota siri pole pole hivyo. Lakini hatuwezi tukaacha kutengeneza barabara za lami za mikoa. Tunataka tutengeneze barabara ya kutoka Bagamoyo mpaka Tanga kilomita 175. Hakuna lami pale. Najua mmenielewa. Mmenielewa? Kwa hiyo barabara za changarawe zitaendelea kuwepo ili mradi zipitike, watu wa kule wafanye biashara. Tutakapomaliza lami zote zile za barabara kuu na barabara za mikoa, ndipo tutaingia kwenye barabara za halmashauri za wilaya. Ninaomba hilo mnielewe ndugu zangu. Kibehe oye! Kibehe oye! Lakini hii barabara kwani haipitiki? Nero kamera muko kamera kwena kwa loro mu ndaruro. Lakini najua mmenielewa, mwenyekiti wangu wa CCM najua mmenielewa. Ni lazima niwaambie ukweli, lakini kadiri tunavyoenda siku nyingine na Kibehe inavyokuwa, inawezekana Kibehe pakawa na mji ikaunganika kabisa na Kikumba Itare. Hayo ndiyo tunayataka. Ikishafikia wakati ule swala la lami haliwezi likakwepeka. Kwa hiyo muendelee kujenga, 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 tutawanye umeme, Kwenye maeneo haya, nchi iendelee. Kwa hiyo vijana muendelee kujituma kwa ajili ya kufanya kazi. Ndugu zangu wa Kibehe, najitahidi, nafikiri mmenielewa. Niwatakie kazi njema, nimefurahi sana. Shule ya Kibehe inaendeleaje? Nini? Maji. Nimekuja na waziri wa maji, sifahamu kama yuko hapa, lakini yuko mkoa wa Kagera. Nitamwambia na yeye aje atembelee huko ili kusudi waweze kushughulikia hilo swala la maji. Mambo ni mengi, huwezi ukayamaliza yote. Unasemaje? Kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Nenda sasa ukachimbe mchanga na mawe ukakusanye. Umeshakusanya mangapi? Njoo hapa. Mruhusu tu, mruhusu. Mpe maiki, inawezekana ameshakusanya kweli. Haya, umeshakusanya mangapi? Njoo tu. Haya.
Tumeshakusanya tripu 5. Ila sasa hatuna usafiri wa kuyatoa kule na kuyaleta site.
Ulikusanyia wapi?
Masasi.
Na wewe ulikusanya?
Ndio.
Haki ya nani Gete?
Napenda watu waseme.
Umekusanya tripu ngapi?
5.
Na wewe ndio ulikusanya?
Nilikusanya wananchi wachache.
Wangapi wakina nani mliokusanya nao wote?
Kuna Kamana, kuna Mshingo Joni, kuna Stefano na Abda.
Ndio mmekusanya hayo.
Ndio.
Basi mimi namchangia milioni 1 basi hamna tatizo.
Asante sana mheshimiwa.
Sio hali
Ahene baba.
Ole wako kwejingire aho tukiyikwa.
Yaya Gete.
Haya. Kamati ya shule iko wapi? Mwenyekiti wa kamati ya shule? Au ndio yeye mwenyekiti wa shule? Wewe una uchungu. Wewe ulikuwa nani?
Mjumbe wa serikali ya kijiji.
Kwa nini walikutoa sasa?
Angu baba utabie turua.
Sema Kiswahili.
Wasema kweli waga hapendwi. Basi walinitoa.
Au ulikuwa unakula?
Hapana.
Basi wewe mwenyekiti wa shule ya ujenzi wa shule hapa.
Amen.
Mnasikia jamani? Ninampa huyu mwenyekiti wa shule, mnamkubali? Au ataila hiyo hela? Kwa sababu nauliza mwenyekiti wa shule hatokezi. Ni nani? Ndio wewe. Mmeshachangia nini kwenye shule mzee Maremba?
Sisi tumejenga 1,000 wanakijiji wote. Na tumejenga tayari
Mlikusanya shilingi ngapi?
Tulikusanya kama milioni 2.
Mkajenga madarasa mangapi?
Tukajenga madarasa mawili.
Wapi?
Hapo. Mpaka sasa hapo.
Ya shule ya
msingi. Sasa huyu sijaelewa shule ya msingi au shule ya sekondari. Maana sasa kuna mchango miwili, kuna sekondari, kuna shule ya msingi. Kwa hiyo labda akufafanulie ni shule ya msingi au shule ya sekondari, maana pote tunachangia.
Huyu anasema ni sekondari.
Mimi ni shule ya msingi.
Wa sekondari ni nani sasa?
Labda hapo sasa.
Ila ona mle na kaji. Kwani hamna diwani hapa? Diwani wa hapa alishajiuzuru? Hayupo. Hebu eleza wewe.
Nashukuru mheshimiwa. Kwa majina naitwa Imani J. Lucas, ni mwalimu Kigongo Sekondari. Kwa upande wa sekondari Kigongo tu, wananchi wamejitahidi wakatoa tofali ambazo zimefanikisha kujenga vyumba 4 vya madarasa, na tulipata mradi wa AP4R ambao ulikuwa ni shilingi milioni 50, ambayo pesa hiyo ilifanya kazi ya ukamilishaji wa vyumba 4 vya madarasa. Kwa hiyo mchango wa
milioni 52 vyumba vile vikakamilishwa,
vilikamilika pamoja na samani zake. Lakini pia
ni sasa si vimeshakamilika, sasa waanze kusoma. Sasa unataka tena nikupe hela mimi?
Bado tuna changamoto nyingi, Mheshimiwa Rais.
Changamoto hizo mueleze waziri wa elimu, mumueleze mbunge wenu.
Lakini pia Mheshimiwa, nilikuwa na ombi. Kigongo Sekondari tuna changamoto kubwa sana ya maji. Tuna wanafunzi 917 na tunatumia vyoo vya maji ambavyo maji hatuyapati kwa urahisi.
Sasa msimchimbe vyoo vya wewe, kama maji hayapo kwa nini utumie vyoo vya maji?
Ni mradi ambao ulikuja
Ndio maana kama maji hayapo mchimbe vyoo vya shimo
na vyenyewe vipo pia.
Mtumie hivyo badala ya kutumia ya maji. Mtakapopata maji ndio muende mkatumie vya maji, mkuye tumia mate. Haya, mna shule ngapi hapa za sekondari? Si kuna Kibehe na Kigongo. Haya basi nitawachangia milioni moja moja kwenye shule, na ya msingi nayo nitolewe milioni 1, angalau ziwe milioni 3. Haya, na Jimari kijana mwenyekiti, na wewe sogea hapa. Na wewe njoo mwalimu wa sekondari. Na wa shule ya msingi yuko wapi? Haya, na mimi nachanga mchango wangu huu wa shule ya msingi majengo. Haya, wa sekondari ya Kigongo hii hapa na sekondari ya Kibehe. Kwa nini kujitokeza? Wa shule ya Kibehe yuko wapi? Hii hapa ninaitwaje? Kwa hiyo hakuna shule nyingine. Ya shoka rere herayane. Shule gani? Lubondo. Lubondo iko wapi? Lubondo inatolewa kwa fedha na hifadhi ya Lubondo. Wapi? Ya Kikumbaitare. Mwalimu wa Kikumbaitare yuko wapi? Basi itakapomalizwa kulewa nitaitolea hela na mimi. Jamani, nawashukuru sana. Na tena hela nyingi eno. Kenege kila kosha ni huruma. Kibehe oye! Nichangie ofisi yangu ya CCM. Hebu leta hii kweli. Mwenyekiti wa CCM, hebu njoo hapa. Nachangia ofisi yangu ya CCM hapa shilingi milioni 1. Mtajua namna ya kufanya. CCM oye! Jamani, asanteni sana, nawatakia kazi njema, Mungu awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.